Kulea macho, kwa sababu nazungumza na vijana hawajaoa, huenda yakawa ni matatizo makubwa yanayowakabili. Kumwangalia mwanamke ambayo si mkeo ni haramu. Tena wala sisemi kuangalia kwa matamanio, maana nazungumza na vijana hapa, nasema kuangalia ili ujilee, uache kuangalia ni kitu chepesi, na dawa ipo, dawa nyepesi tu ya kuifanya. Unaweza ukaifanya dawa hiyo, usimwangalie mwanamke, usione kuna mwanamke duniani, lakini unatembea unapishana nao. Masahaba walikuwa na tabia kukaa barazani njiani kama hapo, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, iliposhuka aya ya kuinamisha macho, ya Rasulullah, si tunakaa barabarani, vipi wanapita pale wanawake? Mtume akawaambia hakuna mushkil, lakini utu tariqa haqqa, barabara ipeni njia yake. Ni ipi njia barabara ya Rasulullah? Mtume akasema ghadhul basar, ni kuinamisha macho. Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, anahusiwa ni Bwana Mtume, anaambiwa Ali, na kuhusia kutokuangalia mtu wa haramu, jambo la haramu, na kuhusia hilo usije ukalifanya, usije ukalifanya. Weka macho yako chini kwa jambo kama hilo, usije ukanyanyua macho yako kwa jambo hilo. Ghadhul basar. Kwa hiyo dawa yake ni fupi tu, dawa yake ni kumchunga Mungu tu subhanahu wa ta'ala, kumchunga Mwenyezi Mungu. Ukishamchunga Mungu, lolote unaweza kufanya.
نبينا محمد.